Tumesikia katika somo la kwanza, Yeremia anaitwa na Mwenyezi Mungu. Anaitwa ili awahubiri wana wa Israeli ambao kwa kweli walikuwa katika mahangaiko. Ni mahangaiko ya dhambi, ni mahangaiko ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Lakini anaitwa nyakati ambapo watawala walikuwa ni wakali kweli, na hata mwisho wake yeye Yeremia kwa kweli haukuwa mzuri. Anaambiwa, we Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. We Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anajaribu kujitetea. Mimi wakati mwingine huwa najaribu kuona labda alikuwa anajitetea kwa sababu alijua mazingira. Yapo mazingira ambayo kweli huwa ni magumu kwa kazi hii ya Mwenyezi Mungu ya kueleza ukweli na kuitetea haki ili iweze kusimama. Akajitetea huyu, na pengine hata sisi katika mazingira yanayofanana na haya tunaweza tukajitetea. Yeye akasema, Bwana Mungu, siwezi mimi. Kwanza mimi ni mtoto mdogo. Hata namna yake ya kujitetea ni ya kitoto kweli, lakini hatujui kama kweli labda wanaosoma soma mambo haya wanaweza wakaeleza zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, usiseme kuwa wewe ni mtoto. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Kazi ya Mungu yeye kama vile alivyoiasisi ndivyo pia anavyopenda iendelee. Na hivyo hata wale wanaoitwa kuifanya hawafanyi kwa mapenzi yao, wala hawaelezi yanayowahusu wao, wanahubiri neno la Mwenyezi Mungu. Zaidi ya hapo utakuwa ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni yule anayejieleza yeye mwenyewe, anasema ya kwake, anasema yanayomfurahisha, badala ya kusema ya Mwenyezi Mungu, kusema kila alichotumwa kukisema, anazungumza yale yanayomhusu yeye. Kwa hiyo akaambiwa, usiseme hivyo, utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope, kwa sababu mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Ni wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo walipotumwa mitume na wale 70 ili kwenda kuyahubiri mataifa habari njema. Ni kwa kupitia wao na sisi hivi tulivyo tumetumwa naye Kristo Bwana wetu. Lakini alishasema, nawapeleka kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Na anawaeleza wanafunzi wake, mwanafunzi hampiti mwalimu. Yatosha yeye mwanafunzi kuwa sawa tu na mwalimu. Yawezekana katika mazingira ambayo ni magumu, sisi tukafikiri kwamba kila ambacho Kristo alikishuhudia katika maisha yake ni kidogo, Sisi tumeteseka mno. La hasha, anakuambia hamtaweza kuzidi hapa. Lakini msiogope, kama alivyoelezwa Yeremia, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Usiogope. Hakuna kitu ambacho kitafanyika kwa kificho kisije kikajulikana. Watakuua, watakuficha, watafanya watakavyoweza, lakini kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, yote yako wazi, yatawekwa wazi. Na ndiyo sababu hata Yesu anatuambia huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno kwa wale ambao wanaficha haki, wanazuia haki, wanataka kusema ukweli uonekane visivyo. Kwa hiyo Shemasi, wewe umeitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanadamu ili uwaeleze yale ya Mungu. Ya Mungu ni upanga unaoumiza wakati mwingine. Na kama alivyoambiwa Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa. Wakati mwingine maneno yako, maelezo yako, kwa sababu sio ya kwako, hayo ni ya Mungu, yataonekana magumu, makali, lakini hayo ndiyo unayopaswa kuyafanya. Ung'oe na kubomoa, uharibu na kuangamiza, lakini kwa lengo la kujenga, kwa lengo la kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakuombea ili kweli usije ukaogopa. Ukiogopa utalazimisha kujifananisha na uovu na mazingira ya ovyo yatakayokuwa na kuzunguka. Kuna wengine wanaogopa hata kuitwa padri. Amepita pita mitaani humo wakamuita padri, anaanza usiniite padri. Huyo anataka kujifananisha na malimwengu kiasi hicho, awe na yeye sehemu ya hayo, wakati wewe unapaswa kuyatakatifuza hayo malimwengu. Unaambiwa umwogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Mwogope Mungu. Mwogope Mungu kuliko kuogopa hawa ambao hata akijaribu hasa hasa atahangaika na mwili, lakini roho ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mweza wa yote, ndiye aweza kuiangamiza. Hivyo ndugu zangu wapendwa, huyu mwana wetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani wetu mkuu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na kwa njia ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre, Wawe washiriki wa ulika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alifika hapa duniani ili sisi wanadamu tuweze kukombolewa. Na kazi hiyo ni kazi endelevu. Wokovu wa mwanadamu ulifanyika, lakini unaendelea katika maisha yetu sisi wanadamu. Na Kristo anatumia hawa watu hawa viumbe wake hawa aliokuwa nao, anaandamana nao ili kuikomboa dunia yetu. Na huyu mwenzetu, ndugu yetu huyu, baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu. Yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya misa. Hayo ndiyo majukumu. Hubiri Injili, usihubiri mambo mengine, hubiri Injili. Hubiri Injili. Wakati mwingine tunajisahau kweli, badala ya kuhubiri Injili inakuwa kama matangazo na kujitetea tetea tu mambo twako tulikovuruga vuruga huko, unajitetea tetea kujieleza. Hubiri Injili, lichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa lake Mwenyezi Mungu. Fanya pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya, elewa. Ndio sababu kutakuwa na maandalizi, na ndio sababu umefundishwa falsafa, teolojia. Ukukurupuka tu ukaanza kubeba maiki kwenda kueleza. Umefundishwa, umeandaliwa, lakini elimu haina mwisho. Jibidishe kuelewa kile unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika uzima, katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo, kwa sababu utabatiza wewe. Nendeni ulimwenguni kote mkawahubiri mataifa na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watakaoamini waweze kukombolewa. Wale watakaokombolewa, ndugu zangu, ni wale wanaoamini. Wewe una kazi ya kufanya watu waamini, ukawafundisha, na kwa njia hiyo ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kuna hatari leo hii tunafikiri tu waumini wanakuja wanaongezeka tu. Hapana, tunapaswa kujibidisha, na hii ni kazi yetu sisi sote, nyie waumini na wachungaji wenu. Tunaweka mikakati ipi ili tuweze kulikuza taifa la Mwenyezi Mungu? Wakati mwingine tunaweka mikakati labda ya ujenzi, mikakati ya sijui ya kitu gani, lakini tunasahau namna ya kulikuza taifa la Mwenyezi Mungu, uinjilishaji, umisionari. Unaishi na jirani hasali, ulishafanya nini kumfanya atambue wajibu huo? Hajabatizwa, anaamini kisicho kila ambacho sisi hatuamini. Umejibidisha vipi? Hilo ndilo tatizo tulionalo Wakristo, tunalo sana. Kwingine kule ukienda, hata ukipata kazi, sharti uamini kile wanachoamini, lakini sisi ni hivi hivi tu. Ni kama unasema, ni kama kwanza matendo yenyewe kwanza ya ovyo, lilevi, lizinzi. Unafikiri utamfanya mtu aamini? Hakuna. Kwa hiyo tumeambiwa kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Wewe kazi yako ni kubatiza. Wewe muumini, na wewe unayo kazi hii ya kubatiza. Walete watu katika kanisa la Mwenyezi Mungu waamini. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Pamoja na ubinadamu wako na mahangaiko ulionayo kama mwanadamu, kwa sababu usifikiri leo wanakuona unakuwa padri eti sasa umejikomboa na mambo ya kibinadamu. Hamna, wewe ni binadamu, utakosea tu kama wanavyokosea wengine, lakini Mwenyezi Mungu amekutwaa katika wanadamu na ukawekwa uwasaidie hao wanadamu katika mambo ya Mungu. Huu ni wajibu mkubwa mno, na ndio sababu waumini hawa wanapaswa kusali na kuomba, sio kusubiria amekosea tu mnaanza kushangilia. Tuliwaambia bwana, mapadri walikuwa wa zamani, sijui hata zamani alikuwepo. Badala ya kusali na kuomba, piga maneno. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako wewe mwenyewe, bali ya Kristo. Na hili kijana wangu lizingatie. Ukitafuta ya kwako tu, wewe bwana ni sehemu ya hii familia kubwa, hii kanisa, tena kanisa la Mungu. Chochote utakachokifanya, kwanza kabisa iwe kwa faida ya kanisa. Usijifanyie kwa sifa na utukufu wako. Kanisa kwanza. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, Kwa upande wako, fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.